Ikanga, karibu, karibu, sema shida yako.
Tawile mganga, yani tawile, tawile, yani tuzine mache, tuzine mache.
Una maana gani?
Mganga tawile, mimi mganga yamenikaba humu,
Nayaona.
yani nina shida, shida nilionayo mganga, mimi mke wangu siku hizi hanijali. Yaani zamani nilikuwa nikiomba tu hata hela ya kunywa ananipa, nipatia. Siku hizi kigumu zaidi, siku hizi mziki kitandani haupo. Yaani ukitaka tucheze mziki, tucheze Kilimasesa, anasema hamna. Sasa mganga nisaidie.
Saizi nalo umelishika. Hapo kuna dawa.
Baba, mama anakuita.
Nenda kaongee naye. Hapo ndugu yangu nitakupa dawa inaitwa Rukomolo.
Tawile,
Mwanamke atakusikia.
tawile,
Mwanamke atavua ndani nguo, unachotaka chochote atakupa,
tawile,
Baba.
hata kuwa nakubishia.
tawile.
Baba amesema hivi wewe ni mpumbavu.
Nenda kumwambia hivi, aje apikie watu huku Wahemba waje.
Sawa.
Unaona, mwanamke hautakuwa unabishana naye hata siku moja. Umenielewa? Ndani akiingia kitandani atakupa kila kitu. Umenielewa? Kuna dawa moja inaitwa Rukomolo, nyingine nitakuchanja hapa. Umenielewa? Hapa ndo kwa mganga Ikanga.
Amesema hivi aje kupika. Sijui maumbo yako au mahema, yeye haji.
Nenda kumwambia elewe basi na yeye aje apikie hapa Wahemba na nyie mna njaa. Hivi mama yenu waka yukoje huyo? Mama yenu yukoje? Sikia, nitakupa dawa.
Sawa sawa.
Sawa. Hiyo ya Rukomolo ni ya ajili ya kumtuliza mwanamke akusikilize kila kitu.
Samahani mganga, si, mimi au maumbo ya mahemba?
Achana na hayo. Wewe unakuja kwa kule unafuata ya kwa mganga. Mganga ajikangi ndugu yangu, hebu kaa hapo nikupe dawa.
Mganga, naomba nisikilize. Kama wewe mwenyewe nimeona hapo nadharauliwa, wewe utanipa dawa mganga, mimi nikaheshimike?
Mganga hajikangi.
Wewe ni umbwa na wewe kama wahemba wako hao. Kama Yesu inasemekana alikufa akazikwa akafufuka, na wanaomwamini hata wakifa watafufuka kama yeye, maana aliwaonyesha kwamba wanafufuka. Alafu wewe unasema mganga jigange. Kwanza anza onyesha kwako.
Utabadilika, utakuwa nyau.
Samahani mganga.
Uheshimu vilinge vya watu. Yaani jamani, kwa kweli. Yaani mwanamke anakuta anakudharau kabisa, anakudharau mpaka anakumaliza heshima kwa Wahemba. Ina maana yeye hajui kwamba mimi natafuta kahela.